Pamoja na vijana wote wa Kenya pamoja.
Haya, watu wa Nakuru oye! Vijana power! Basi leo tuko hapa Nakuru, tuko na safari ya kuhamasisha vijana pamoja. Na mimi nilikuwa mkaaji hapa Nakuru, pale pale inaitwa Bangladesh Banga. So pale ndio nilikuwa nasoma pale town campus na nikakuwa pale student leader. Nilikuwa nakuja nachukua watoto pale bondeni, tunaenda pale asante. Nachukua pale watoto bondeni, tunaenda pale Kenyatta. Wale wanaweza kumbuka nilikuwanga pale. Na tena fanya mimi ni kuanza kuzunguka ni kuhamasisha vijana wetu ili ya kwamba vijana tupendane. Na unajua vijana wako na mashida mingi sana. Shida ya kwanza ni kazi. Na unajua mimi nimejifunza kitu kimoja, na ule ulikuwa uongozi wa Moi. Na wakati nilikuwa wakati wa Moi, ukifuatilia historia, aliangazia mambo ya industrialization. Ndio ulikuwa unaona makampuni zetu zilikuwa zinafanya kazi, makampuni kama zile za kina Eveready, zile za kutengeneza mambo ya yote zilikuwa hapa. Hatukuwa tuna import kitu chochote kutoka nje. Asante sana. Hiyo ndio imefanya nikasema lazima kuanza kuhamasisha vijana na tudumishe ni kwa sababu ukiangalia vijana, huwezi pata mama ameenda kuvunja duka, huwezi pata mama ameiba pikipiki ya mtu, huwezi pata mzee ameenda kuvunja duka ya mtu, lakini ni sisi vijana ambao tuna involve kwa haya maneno. Hiyo ndio fanya nianze kuhamasisha vijana tupendane. Ukiona mwenzako maybe amejinvolve kwa mkono mrefu, tunaweza muongelesha kama vijana, ili ya kwamba watu wa Kaptembwa hapa wakuwe na amani, kwa sababu nothing comes on a silver plate. Na mimi nilichaguliwa kama sina chochote, na wakati nilichaguliwa hivyo ni kwa sababu nilifanya bidii sana. So nataka vijana tukuwe na bidii kwa maisha, alafu na pia tupunguze mambo ya pombe kidogo, ili ya kwamba tukuwe responsible people, si ndio?
2027. 2027. 2027. Adula.
Alafu muhimu sana kuambia wale ambao wako sasa, serikali ambayo iko itafute, watusiambie watoto wetu waenda kufia kule Saudia.
Adula. Haya.
Watoto wetu wasichana wanakufia kule Saudia kwa sababu hakuna kazi hapa.
Salama.
Ndio hiyo ndio maana nataka serikali ambayo inakuja ikuwe ni serikali ambayo imeweza kufanya mambo ya industrialization, si ndio? Na inawezekana. Na mimi kama Peter Salasya niko hapa, mimi nauliza, unajua mimi niko kama ule mtu alikuwa amedharauliwa.
President.
Wakati nilikuwa natafuta kiti cha ubunge, nilikuwa na mashida mingi sana.
Sana.
Shida ya kwanza, sina bibi, sina mtoto, sina nyumba, sina chochote, lakini nilikuwa na vision ya kwamba nikichaguliwa nitakuwa kiongozi mzuri.
Nyumba. Salasya. 2027 president.
Hiyo ndio sasa imenipatia nafasi ya kuunganisha vijana wote wa Kenya ili ya kwamba ikifika 2027 tukuwe na sauti moja.
President.
Sisi vijana ndio tumeachia wamama kazi ya kuchagua viongozi, ndio na ikifika na sisi ndio tuko na matatizo mingi. Sasa nataka tushike IDs, na wakati jopo la IEBC inaenda kutengenezwa, to make sure kwamba tumeregister kura zetu, ili ya kwamba ikifika 2027 we must demonstrate that we want the leaders who can stand with the gap.
Yes.
Na kando na hiyo, mimi juzi nimeona kule Burkina Faso kumekuwa na ule anaitwa Traore.
We.
Traore ni kijana mdogo na miaka 33.
Adama Traore.
Mimi 2027 nitakuwa na miaka 35, naingiza 35. Sasa kama wataselect na vijana mseme mnataka kijana mwenzenu, mimi nita sacrifice kitu na tuende mbele, kwa sababu kama masomo tunayo, kama mipango tunayo. Sasa nyinyi watu wa Nakuru hamwezi tukaenda kupangwa kila wakati, lakini muhimu sana tudumishe amani, tupendane, tusiseme huyu ni wa wale wala nini. Kama uchumi ni mbaya, ni mbaya kwa sisi wote. Kama uchumi ni mzuri, ni mzuri kwa sisi sote. And that is why we must speak as one people, not knowing that huyu ni wa ile wale ni wa ile. Huwa anasema jirani huletwa na Mwenyezi Mungu na marafiki watu utafuta. Sasa sisi ni majirani, ukuwe umependa jirani wako ili ya kwamba ikifika huko mbele tutengeneze uchumi hapa. Na mimi nataka niulize watu wa Nakuru wa Kaptembwa, mnaniruhusu niunganishe vijana? Niunganishe vijana wa Nakuru? Niunganishe vijana MCA yuko wapi?
Yes, jambo, habari zenyu? 2027 ya majenzi. Sisi kama vijana tumeamua kujituma. Karibu sana Mheshimiwa Salasya, karibu Nakuru, na tunaomba utembee tena. Mimi 2027 I'll be vying for MCA Shabab Ward 2027. Kijana ya kazi. Si mmekaribisha Salasya arudi tena? Wapi makofi yake? Na bado tunawakumbusha mheshimiwa wetu Arama anafanya kazi. 2027 tumkumbuke kama MP, ametupigania kama vijana, si ni kweli? Na tunasema ukiona Arama, ukiona Arama, asanteni. Mimi nasema Shabab MCA 2027. Asante sana.
Haya, amesema anaitwa nani? Anaitwa Senji. Amesema wapi? Hebu rudia.
I'll be vying for MCA Shabab Ward 2027. Gen Z.
Haya, mwingine tena yuko wapi?
Mimi ningependa kusema wenyewe huu ni Salasya. Kama mjui, mnaingia kwa Facebook mnaona huu ni MP wao ni huyu. Sisi MC MP bwana president, coming president wetu Gen Z. Sisi tuko na car wash hapa, lakini car wash yetu imesimama juu hatuna maji. Maji ni 6,000 peke yake. Huwezi tu boost tafadhali. Sisi ni majenzi tunajing'ang'ania. Tafadhali, leo nimesema, yani nimeongea, si ndio? Sasa imesimama, hatuna maji. Tafadhali ongea na yeye, si ndio? Haya haya. Haya. Vijana power!
Vijana power! Mnafurahia kuona president? Anafurahia pia mimi kwa leo ni Lawrence Oduor wa Siach. Mimi ni mkaaji wenu hapa Nakuru Town West. Nafurahia tena kuona rais. Arudi tena na arudi. Pamoja.
Watu wa 140 power. Wacha nikaribishe Nuru Okanga kuja wasalamie mwananchi Nairobi. Ako wapi Nuru Okanga kuja? Ako wapi? Nuru Okanga, karibu ndugu yangu kutoka bunge la mwananchi Nairobi. Wapi nuru yake?
Haya, vijana we, Gen Z mupo? Mumeona PK? Mumefurahia? Mumeona Okanga? Mumefurahia? Niendelee kuwa hapa upinzani? Niendelee kufinya? Nifinye? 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 Nakuru oye! Nakuru ria! Nakuru tibi! Mimi sina mambo mengi. Niko hapa na kiongozi Salasya ambaye amenisaidia, ameniletea kitanda kule nyumbani, akajenga nyumba. Sasa mimi ni kuweka tu ndani. Jambo la pili, huyu kijana ambaye mnamuona hapa anaweza kuwa kama Adamu Traore. Mnajua Traore? Mnamjua? Mnajua Adamu Traore? So mnaona venye anafanya kazi Burkina Faso. Sasa ninyi majenzi, uongozi iko kwa mikono yetu. Hawa wazee wakuja watujoin, na kama hawataki kutujoin, sisi hatutawajoin, na uongozi ni yetu. PK oye! PK oye! Asanteni sana na Mungu awabariki.
Twende mpaka soko mjinga. Kitu ya president.
Power! Muko? Mnafurahia kuona President Gen Z? Mnafurahia kuona president? Kwa majina mimi ni kijana wenu wa hapa, mimi ni Lawrence Oduor wa Siach. 2027 nang'ang'ania ubunge Nakuru Town West. Vijana tunaweza ama hatuwezi? Si tumechoka na uongozi mbaya? Tumechoka na uongozi mbaya. Haya, wacha nikaribishe Nuru Okanga aseme jambo.
Wapi ndugu yangu Nuru Okanga? Ule ndio bunge la mwananchi Nairobi, mchapakazi. Ako wapi Nuru Okanga?
Haya.
Haya vijana, we Gen Z power, Gen Z viva, Gen Z muko? Asanteni sana. Haya, mtulie vijana, vijana mtulie. Haya, mnanijua mimi ndio naitwa Nuru Maloba Okanga. Mnajua mimi ndio kijana ambaye nimesimamia upinzani hapa Kenya. Nifinye ama nisifinye? Nisifinye ama nifinye? Nifinye? Nikaze hiyo nati? Nikae hapa upinzani? Nifinye? Nakuru nifinye? Mnaniambia nifinye? Na mimi nitafanya venye nyinyi mnataka. Jambo la kwanza, niko na mambo matatu. Sisi vijana tumetumika kwa muda mrefu. Hawa wanasiasa wakitaka uongozi wanatafuta vijana, wakishapata wanaenda kufika huko mali zao. Lakini raundi hii, semeni raundi hii, raundi hii, raundi hii, tunajua uongozi iko kwa mikono ya Gen Z. Na tukiwa hapa na Salasya anakaa kama yule Traore, president wa Burkina Faso, president mchapakazi, president halali kwa kasi. Situpee huyu kijana hii kiti ya president. Si kiti iko vacant, si iko vacant. Tumupee ama tusimpee? Tutampea. Gen Z tutampea. Jambo la mwisho, nataka niambie wazee, wapende wasipende, wakuje waunge Gen Z mkono, na kama hawataki wataenda laini yao, sisi twende laini yetu, tukutane kwa ballot. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, tuko na DJ CD mwenyewe ndani ya nyumba, mnamjua? DJ CD ako wapi?
Yeah. Mambo vipi? Nauliza tena, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini pande ya mjibu ama ni devil worship? Bwana Yesu asifiwe. Wapi kelele ya PK Salasya? Kama Burkina Faso wanaweza kuwa na rais kijana kama PK Salasya, nini inatushinda? Kuna kitu inatushinda? Jamani, nisikie tena, kuna kitu inatushinda? Kuna kitu inatushinda? Nisikie kelele ya PK Salasya kwa mara ya mwisho. Asante sana.
Asante sana DJ CD mwenyewe ako hapo mbele, ukitaka kwenda kumsalamia kwa hiyo gari ya mbele. Alafu tuko na ndugu yetu hapa Mheshimiwa Peter Salasya. Mheshimiwa Peter Salasya. Tuko na ndugu yetu hapa chama hapa soko mjini, acha aongee kidogo, alafu tukaribishe Pokot, alafu tumalize twende. Asante sana ndugu yangu, ongea.
Yes, wanasoko, habari zenu? Mupo? Sisi kama Soko Mjinga Market tuko hapa na tuko na kiongozi wetu wakiwa wawili. Tuko na Wasiach ambaye tunataka kumpea kura na tuko na yule mwenye tunataka kumpatia kiti kuu, sivyo? Vile vile mimi nikisimama hapa nimeambiwa niongee kwa niaba ya soko, sio kwa niaba ya vijana, kwa niaba ya soko, kwa sababu mimi nikiongea hapa tuko na chairman wa hii soko ambaye anaitwa George. George amenipatia nafasi ili niweze kukaribisha wageni kwa hii soko. Mimi sina mengi la kusema. Vile vile tunasema hivi, wale wenye wako na kura, majenzizi wanataka kura, lakini wanataka kura ya kila mtu, hata kama wewe ni mzee wanahitaji kura yako. Vile vile ninawaambia kuwa kama uko na kura, tunaangalia majenzizi tuone uongozi wao iko namna gani. This time round sina mengi la kusema, lakini kiongozi, ile kitu nakwambia, tumetembea na wewe kutoka kule, ukasema kuna mapikipiki zimetembea na zimetoka kwa hii stage yangu, stage yangu ni pale pale. Wametembea na pikipiki lakini hawajapewa mafuta, wametumia mfuko wao. Sasa kwa saizi wanahitaji mafuta. Kabla urudi na Nairobi, angalia ile mapikipiki yalikuwa mbele yako ili waweze kupata kitu kidogo, waweze kuweka mafuta. Asanteni sana na muweze kubarikiwa. Thank you.
Asante sana chairman. Mheshimiwa Pokot na kijana yetu Senju kutoka anasimama kiti ya MCA huko Shababu.
Vijana we! Vijana we! Unajua mimi ni kijana mdogo na nataka hii kiti ya na Kaptembwa Ward 2027. Na vijana mumetumika sana, lakini nimekuja kuwakomboa hii miaka inakuja na Mheshimiwa Salasya. Tafadhali mniunge mkono. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Aukot, thank you so much.
Yes, jambo. Kwa majina naitwa Duncan Githinji, mkazi wa Githima, na napigania kiti ya Shaba MCA. Gen Z lazima tukuwe na opportunity tujipiganie kama sisi wenyewe, si ni kweli? Na tumeambia Mheshimiwa Salasya karibu tena Nakuru. Asante.
Cheki, nikisema bonga na bro mnasema jenga mtaa. Bonga na bro. Bonga na bro. Tuko na Salasya mwenyewe Kaptembwa Ruku na 032. Alafu MCA Shabab Ward Senji siku zombo.
Haya, wapi makofi ya Mheshimiwa Salasya?
DJ, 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 twende sasa.
Ah, majamaa, hiyo ndio makofi ya Salasya kweli? Mnamkaribisha Kaptembwa. Ah, sawa, karibu.
Haya, Kaptembwa oye! Nakuru oye! Basi mimi sina mengi, yangu ni kuwashukuru sana kwa kunikaribisha hapa Nakuru, kwa sababu imegharimu mkono wa Mwenyezi Mungu kufika hapa. Na mimi nataka niseme the reason why tumekuja hapa, tumekuja kwa sababu tumepata habari ya kwamba vijana wa nchi yetu ya Kenya wamekuwa na makasiriko sana. Ndio mimi kama Peter Salasya nikachukua jukumu, kwa sababu nilichaguliwa kama sina chochote. Nimechukua jukumu la kuweka vijana pamoja and to give them a new hope. Ndio that is why we have come here. Mimi nakumbuka zile enzi za Moi, wakati Moi alikuwa pale katika uongozi, tulikuwa na mambo ya industrialization ilikuwa kila mahali, na hiyo ilikuwa ime create job opportunity katika Wakenya. Na sisi tunasema siku hizi tajiri anasomesha, pia maskini anasomesha, na wakimaliza wanataka wapate kazi. Saa hii vijana ya zaidi milioni 4 hawana kazi. Hiyo ndio inafanya kunakuwa na shida na vijana kuna kasirika. Ndio sasa tumesema tunataka serikali ambayo inakuja iwe serikali ambayo inaweza create mambo ya job opportunity to the youth, kwa ku make sure ya kwamba Kenya yetu ina produce na ina make sure ya kwamba industries zote ambazo zilianguka zinaanza kufanya kazi, ili ya kwamba wasichana wetu wasikuwa wanaenda kule Saudia wakiteseka kule wakufia kule. Na hii maneno yote inawezekana kwa sababu tusipo create job opportunities hatakuwa na tax ya kuendesha mambo ya Kenya. Na mimi pia jambo lingine ni kuwaongelesha watu wetu, tuhamasishe amani. Sisi tukiwa hapa Kaptembwa, tukiwa na vijana ambao wako responsible, kama kwetu kule nyumbani, nimewaambia vijana, wale vijana ambao wote ambao wajaoa wapate kuweza kuoa. Ni mimi peke yangu nimeruhusiwa nisioe kwa sasa, kwa sababu niko na kazi mingi sana ya kuunganisha vijana, lakini kila kijana lazima katika pombe na mambo ya madawa ya kulevya. Na pia kando na hiyo, to make sure ya kwamba hii area yetu ya Kaptembwa ikuwe salama, ikuwe 24 hour economy, na ili ya kwamba tukiprepare the youth leadership tupate kama tunaweza fanya mahali ambapo kuna amani. Mimi nataka niulize watu wa hapa Kaptembwa, mnaniruhusu niunganishe vijana wa Kenya kote kote? Na mimi nataka niulize wale wakubwa wetu kama bado wangali wanafikiria. Tumeona nchi zingine za huko kama Burkina Faso zimekuwa na vijana wadogo na wameweza kuleta economy ya Burkina Faso kwenda mbele. Na mimi pia kuanzia hiyo kufikia 2027 nitakuwa nafikisha miaka 35. Hiyo inamaanisha kama watadelay na vijana waseme twende mbele, mimi nitaacha kiti changu cha Mumias ili ya kwamba niende mbele, kwa sababu kama masomo tuko nayo, kama ni nia tuko nayo, kama ni leadership skills na tuko nayo, kama ni kukaa na vijana najua kukaa na vijana, kama kukaa na wazee najua kukaa na wazee, kama ni time ya nini, yote inawezekana. Sasa tutakuja kuwa na mkutano mkubwa hapa Kaptembwa Siku nyingine, alafu tukuwe na declaration ya Kaptembwa. Lakini vijana mdumishe amani na tuzidi kunisupport ili ya kwamba sauti ya kijana mara hii lazima isikike. Wakifikiria watakuja kutupanga sisi vijana, wapate kama sisi tumeshajipanga. DJ, asanteni, weka ngoma kidogo.
Okay, huyu sasa hapa ni Omosh Power, patron wa bunge la wananchi Nakuru County, MCA bila ofisi bila mshahara anafanya kazi. Mheshimiwa Salasya, hapa bunge la wananchi, hapa ndio sisi tumekuwa tukikosoa uongozi mbaya wa nchi hii. Hapa bunge ndio tumekuwa tukifuata sheria, si sheria inavyosema na sheria inavyolinda mwananchi wa chini. Hapa bungeni Mheshimiwa Peter ndio tunajua sheria ni nini na haki ni nini. So wewe kama kiongozi mwenye umejitoka hii umetokaza nje kutaka kuunganisha vijana, tumekukaribisha bunge na bunge la wananchi kila wakati tutakuwa tunakusupport. Vijana wewe, vijana wewe, vijana sisi ni wale watu wenye tumetumika sana kwa Kenya hii. Vijana tumetumika, kama kuna kitu mbaya kufanyika ni vijana sisi ndio tunaitwa. Kwa hiyo tumeamua tuungane kama vijana na tusonge mbele kama timu moja. Hapa bunge mheshimiwa, tuko na president wa bunge la wananchi hapo ni Salasya Otieno. Nataka kusalimia kidogo alafu tupele microphone. Salasya, karibu.
Oi, oi, oi. Shabab oi. Halo. Tumefanikiwa kupata mgeni Peter Salasya, tumemkaribisha. Na mimi kama president ya bunge hapa na mkaribisha na spirit ya bunge si lazima tuone Nuru Okanga pia ndio tunajua, si ndio? Wale watu wa bunge wale mashujaa. Ndio kwa sababu mtasikia Nuru Okanga ako hapa, akuje aongee venye anaongea pale Jacaranda, siko sawa?
Vijana oye! Vijana tibi! Vijana tiana! Vijana fire! Kwa majina naitwa Nyando. Leo hii nimesema nilete mheshimiwa the incoming president of this Republic of Kenya. Wangapi wanafurahia kuona Mr. President? Mimi naomba kwa president. President Bwana Salasya, ukipata kazi 2027 president, mimi kazi ya Minister of Interior. Naweka William Samoei Ruto ndani na regeze pesa, si namna hiyo? Na regeze pesa, si namna hiyo? Vijana oye! Vijana power! Vijana team! Ningependa ninajua niko karibu na Mheshimiwa Odinga, pia kama uko karibu kuja ongea.
Achukue dakika mbili mbili tafadhali, tuko na haraka.
Haya. Nakuru oye! Nakuru, salamu za Nakuru, Nakuru, Nakuru. Salamu za PK Salasya. Vijana oye! Mimi ndio naitwa Nuru Maloba Okanga. Na mimi ndio kijana Kenya mzima ambaye nimesimamia upinzani. Nifinye ama nisifinye? Nifinye ama nisifinye? Nifinye? Nifinye yeye? Nifinye kwa ukuta? Nipige kwa ukuta? Haya, mimi nitapiga yeye kwa ukuta. Lazima hii nchi tunyoroshe, na kazi ya upinzani ni kusukuma serikali ifanye kazi. Niko na mambo mawili peke yake. Mimi kama kijana huwa nakaa chini sana na huzunika venye vijana tunatumika wakati wa kampeni. Kampeni ikiisha tunawekwa kwa ukuta. Wakishaingia kule ndani wanaanza kupora mali zetu. So raundi hii Gen Z oye! Gen Z oye! Gen Z power! Gen Z ria! Gen Z tibim! Raundi hii uongozi iko kwa Gen Z. Na tunasema hivi, hawa wazee watufate, wasipotufata tutatembea na njia ngapi? Wazee njia yao, Gen Z njia yao, tukutane kwa ballot. Na mimi nashukuru nyinyi Gen Z, mumefanya kazi mzuri wakati wa Gen Z, mkatengeneza mpaka huyu jamaa akatingika kidogo. Jambo la mwisho, niko hapa na kiongozi wangu ambaye Anaitwa PK Kalero Salasya, sura ya pesa, kijana mrembo, kijana handsome, kijana beautiful, ambaye amesema raundi hii anaunganisha vijana Kenya mzima. Mnajua yule president wa Burkina Faso? Mnajua president wa Burkina Faso? Huyu kijana tukimwamini, tukimpea, atakuwa kama Burkina Faso na kazi itapigwa bila uoga, bila kutetemeka, na mimi nitaendelea finya. Menya nifinye, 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 tafinya.
Asante mheshimiwa, chukua nafasi uongee kwa sababu ya wakati.
Haya, tuko na kijana rafiki yangu DJ, hii microphone sijui iko chini sana. Anyway, niko na kijana rafiki huyu, yeye alikuja mpaka nyumbani, anaitwa Odo. Alikuja mpaka kule nyumbani tukapiga na akasema, Mheshimiwa Salasya, tunataka ukuje kule Nakuru uongee na vijana. Sasa huyu kijana amekuja mpaka huko. Sasa nataka usalamia watu wako, waambie wewe tumeleta hapa wajue.
Before niongee, wacha nipe vijana wenzangu MC.
Shababa mjambo. Shababa mjambo. Kwa majina naitwa Duncan Githinji, mkazi wa Githima, na 2027 I'll be vying for MCA Shabab Ward. Gen Z lazima tupate nafasi yetu. Vijana lazima tujitume. Na tunaambia Mheshimiwa Salasya karibu tena Nakuru na tumemkaribisha. Gen Z ria. Gen Z TV. Ya BNB Bongo na Bro Jenga Youth. Asanteni.
Nakuru oye! Gen Z fire! Hawa wametuzoea na tunawaambia wakijamle tung'are, tutawasekiseki asubuhi na mapema. Tunaelewa? Tumesema ni Salasya. Sisi kama vijana leo tunaamua hatutakuwa na viongozi ambao tutawatuma na watuteme. Hatutakuwa na viongozi ambao tutawatuma na watusahau. Hatakuwa na viongozi ambao tutawatuma, tutawaelect na watumie. Sisi tunasema ni nani? Salasya. Asanteni.
Shabab oye! Nakuru Town West oye! Mimi ni kijana wenu la Sodoro Wasiat na ninafurahia leo, mnafurahia kuletewa kiongozi hapa leo. Mimi kama Gen Z niko mstari wa mbele kuhakikisha Nakuru Town West inapata maendeleo na inapata uongozi mpya. Mmechoka na uongozi duni ama aje? Mko sawa na hii uongozi ama mko vipi? Mimi niko tayari 2027 na kuwania kiti ya ubunge Nakuru Town West. Vijana na kazi! Vijana na kazi! Asanteni sana, wacha nikaribishe mheshimiwa awaambie jambo.
Asante sana. Sasa kwa wale ambao wanijui, mimi naitwa Peter Salasya. Na mimi kwa heshima kubwa sana nataka niseme watu wa Nakuru asanteni sana. Mimi nimekuwa hapa Nakuru, nilisomea hapa town campus hapa. Kwa hizi area zote Kerala kote nilikuwa nakaa hapo Bangladesh, Banga. Na mimi nikiwa nataka niwaeleze ya kwamba juzi nimesikia wabunge wakisema ya kwamba vijana wamekasirika. Lakini sio tu kukasirika bure, kwa sababu nimeambia watu nilikuwa kule chini, nikaambia tajiri anasomesha, pia maskini anasomesha. Na unapata watoto wengi wamesoma lakini hawana kazi. Ndio hiyo ndio nimesema tuanze kuhamasisha kama vijana, ikifika 2027 lazima tushughulikie mambo ya kazi na vijana. Kwa sababu ukiangalia katika uongozi wa Moi, alikuwa amecreate mambo ya industrialization katika nchi yetu ya Kenya, ilikuwa number 1. Na hiyo ilikuwa inafanya kila kitu ilikuwa tunatumia hapa, ilikuwa inatengenezwa hapa Kenya. Na hii uongozi ili ya kwamba tuungane na tuongee na sauti moja. Kando na hiyo pia tukuwe na vijana ambao tunatumisha amani. Sisi vijana hatuna ati huyu ni mgani. Economy mzuri ni mzuri kwa sisi sote. Economy ikiwa mbaya ni mbaya kwa sisi sote. Ndio nataka niulize vijana wakiwa hapa, tupendane, na ukiona mwenzako ako na, kwa sababu huwezi pata mzee ameenda kuiba, huwezi pata mama ameenda kuiba, ni sisi vijana. Na hiyo ndio ukiona, ni ukitaka kuuliza vijana wenzetu, ukiona kijana mwenzako ako Mrefu unamuongelesha ili akanda apate kwanza uongozi wa 2027 tayari kukubali ili ya kwamba tujenge uchumi wa nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu ukiangalia viongozi ambao wako hawaangalii hayo maneno. Hiyo ndio imefanya tukuje hapa. Otherwise sana tutakuwa na ile siku ambayo tutakuja kuwa na mkutano mkubwa hapa Nakuru,